Asubuhi.
Good morning, church.
Hamjambo kanisa.
We thank the Lord because of this opportunity.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi.
He has enabled us to gather.
Ametuwezesha kukusanyika.
He has ordered our steps
Ameelekeza hatua zetu
to come to this place of worship
tuje mahala hapa pa kuabudu ili tuweze kunena naye.
that we may speak to Him. Because we have a Father who hears and answers prayers.
Manake tunaye Baba ambaye anasikia na anajibu maombi.
We have a Father who speaks.
Tuna Baba anayenena, tuna Baba atendaye, na tunaomba ya kwamba kuanzia leo,
We have a Father who acts. And we pray that from today, that those prayers we have been praying every morning,
ya kwamba maombi ambayo tumekuwa tukiomba kila asubuhi,
we shall start receiving their answers in Jesus' name.
tutaanza kuendelea kupokea majibu yake katika jina la Yesu.
That we are candidates of testimonies,
Ya kwamba sisi ni watahiniwa wa ushuhuda,
and that we shall register testimonies and miracles.
na ya kwamba tutashuhudia miujiza na makuu.
Each one of us.
Kila mmoja wetu, sielewi kile ambacho umekuwa ukiombea.
I don't know what you have been praying for. I cannot tell what you have been asking the Lord to do for you.
Siwezi sema kile ambacho umekuwa ukimwomba Bwana akutendee.
But one thing that I know, that our Father hears.
Lakini jambo moja ninalolijua ni ya kwamba Baba yetu husikia, Baba yetu husikia, Baba yetu anajibu, Baba yetu anajibu.
Our Father hears. Our Father answers. Our Father answers. And may He answer that request in Jesus' name.
Na naomba aweze kujibu hilo ombi katika jina la Yesu.
May He respond in accordance to His word.
Aweze kujibu kulingana na neno lake.
Every word He has spoken to us in this place,
Kila neno ambalo ametunenea mahali hapa, ya kwamba halitarudi kwake bure, lakini lazima litatimiza kusudi lake maishani mwetu.
it shall never return to Him void, but it must accomplish its purpose upon our lives. He tells us His word is like a hammer.
Anatuambia neno lake ni kama nyundo, ya kwamba nyundo huangamiza
A hammer destroys, and may it destroy every evil thing
na likaweze kuangamiza maovu yote
that has been blocking your progress,
ambayo yamezuia ufanisi wako,
that has been causing delays in your lives.
ambalo limesababisha kukawia maishani mwako.
A hammer also builds.
Kisha nyundo hujenga.
May that word build a faith in you that Jesus looked and said, I have not seen faith like this in Israel.
Naomba hilo neno lijenge imani ndani yako, ya kwamba Yesu alitazama na kusema, sijaona imani kama hii Israeli.
May our faith be built by receiving the word that the Lord speaks to us,
Ya kwamba imani yetu ijengeke kwa kulipokea neno ambalo Bwana ametunenea, ya kwamba atatutazama na kuona maombi yetu,
that He will look at us and see our prayers and says, may it be done in according to your faith.
na sema ya kwamba na ikatimize kulingana na imani yenu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We thank you for coming for prayers.
Twawashukuru kwa kuja kwa ajili ya maombi, na twajua
And we know that in the fullness of time,
ya kwamba katika ukamilifu wa wakati
we shall register testimonies and miracles.
tutapata kushuhudia na hata kutangaza miujiza.
Being alive today is a miracle from the Lord.
Kuwa uhai leo ni muujiza toka kwa Bwana, ni muujiza unaotoka kwa Bwana.
It's a miracle from the Lord. Having sound mind under the circumstances that the country is in,
Kuwa na mawazo timamu katika hali iliyopo nchi yetu leo, ya kwamba bado hatujapagawa,
that we have not lost our mind, even if the petrol prices increase,
hata kama mafuta petroli na bei yake inaenda juu,
even when token prices increase,
na wakati gharama ya stima ama umeme inaenda juu, wakati nauli zinaongezeka, ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ametubariki kwa mawazo timamu, ya kwamba hatujaweza kulemewa.
even when fares increase, that God has still been faithful to us. He has blessed us with sound mind. We have not lost our cool. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord is gracious.
Bwana amekuwa mkarimu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We want to welcome you into our Bible study.
Nataka kuwakaribisha katika mafunzo ya Biblia.
It is very important that we come and hear the word of the Lord.
Ni jambo muhimu kuja na kulisikia neno la Bwana, maana tunapojifundisha neno,
Because when we study the word, our inner man is nourished.
mtu wetu wa ndani analishwa.
Many times we read in the scriptures
Kila ama mara mingi tunaposoma kwenye maandiko
that when this word was read out loud,
ya kwamba wakati hili neno lilisomwa kwa sauti, mambo yalifanyika, mambo yalifanyika.
things happened. Things happened. In Ezra, when it was read out loud,
Wakati wa Ezra, wakati neno lilisomwa kwa sauti, walilia kwa sababu waligundua ya kwamba kile walichokuwa kikifanya na kilichotarajiwa na Bwana
they cried because they discovered that that which they were doing and what the Lord was requiring, there was no much.
hapakuwa na usawa, lakini walihimizika na Wakaambiwa leo msilie, wacheni kulia, leo ni siku njema,
But they were encouraged and they were told, today don't cry. Stop weeping. Today is a good day because the joy of the Lord is our strength.
maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In many other instances, there are evils that were discovered
Katika matukio mengine kuna maovu yaliyogunduliwa kutoka kwa maandiko yalikuwa yakifanyika miongoni mwa watu wa Mungu,
from the scriptures that were happening to the people of God. And after the reading of the word, they converted or solved those problems.
na baada ya kulisoma neno, hayo mambo yakaweza kusuluhishwa, makosa hayo yakarekebishwa.
Those errors were corrected. I give an example in the book of Nehemiah.
Natoa mfano katika kitabu cha Nehemia, hatua ile ya mwisho, katika mstari wa kwanza,
In the last chapter, in verse number 1, the Bible says that the word of the Lord was read out loud
ya kwamba neno la Bwana lilisomwa kwa sauti na katika kusikia kwa watu, iliweza kusomwa kwa sauti katika uwezo wa kusikia kwa watu.
in the hearing of the people. And it was read out loud in the hearing of the people. And that's why we purpose here
Na ndio maana tunakusudia ama tunalenga hapa
that you will not come here to be entertained with funny stories.
ya kwamba hatutakuja hapa ili tuweze kuburudishwa kwa maneno tu ya ajabu.
We shall preach and teach from the word.
Tutafundisha na kuhubiri toka kwa neno.
I said we shall preach and teach from the word.
Nimesema tutahubiri na kufundisha toka kwa neno.
And this day, the book was read, and it was found written that no Ammonite or Moabite should ever come into the assembly of God.
Na siku hii ya leo ya kwamba kitabu kilisomwa na ilipatikana mahali imeandikwa, hakuna Waamoni wala Moabi watakao tembelea katika mji wa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was found out that there is no Ammonite or Ammonite that should come into the assembly of God.
Ilipatikana ya kwamba hakuna Waamoni wala Waamoni ambao watakaribia kusanyiko la Bwana.
Verse 2 gives the reason.
Na sababu inaonekana katika mstari wa pili, kwa sababu
Because they refused to host the children of Israel.
walikataa kuwa wenyeji wa wana wa Israeli.
They refused to meet the children of Israel with bread and water.
Walikataa kuwakaribisha wana wa Israeli kwa mkate na maji.
They even hired Balaam against them to curse them.
Hata waliweza kumlipa Balaamu akawalaani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is discovered from the word of the Lord.
Na hili lapatikana katika neno la Mungu katika mstari wa 4.
In verse number 4, it is interesting that by that time,
Ina jambo la kuvutia na la kupendeza ya kwamba kwa wakati huo ya kwamba mmoja wao ambaye alikuwa ni Moabi
that one of them, who was a Moabite, was already serving in the house of the Lord.
tayari alikuwa akitumika katika nyumba ya Bwana,
And from verse number 4, this was Tobiah.
na huyo alikuwa kwa jina Tobia.
And we see in verse number 5, 6, and going downwards,
Katika mstari wa 4, 5 na 6 na kuendelea tunaona
he was even given a big house.
ya kwamba hata alipatiwa nyumba kubwa,
You are hosting an enemy out of ignorance.
ya kwamba mnazidi kwa wenyeji wa adui bila kujua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was given a big house.
Ya kwamba alikuwa amepatiwa nyumba kubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They had prepared for him a large room
Ya kwamba walikuwa wamemwandalia chumba kikubwa,
where previously they had stored the grain offerings,
mahala ambako awali waliweza kuweka ama kuweka mbegu ama mavuno, ya kwamba vitu vya dhamani.
the fence and the articles. And verse number 6, 7 all the way,
Mstari wa 6 na 7 na kuendelea, lazima angefurushwa, lazima angetolewa, kwa sababu haya yalikuwa makosa.
he had to be pushed out. He had to be pushed out because that was an error. That was an error.
Haya yalikuwa ni makosa.
Why am I giving you this story?
Ni kwa nini nawapa hadithi hii?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He threw all the house of goods and Tobiah out of the room. He was thrown out.
Ya kwamba Tobia na vitu vyake vyote walitupwa nje. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because it was an error that was happening.
Kwa sababu ilikuwa ni makosa yaliyokuwa yakifanyika.
Every time we read the word, every time the word of the Lord is read to us loud,
Kila mara tusomapo neno, kila mara wakati neno la Bwana lasomwa kwetu kwa sauti, ya kwamba Roho Mtakatifu analeta ufunuo, anatufunulia sisi makosa ambayo tunahitaji kurekebisha, makosa yatupasa tuyarekebishe.
the Holy Spirit enlightens and reveals unto us errors that we need to correct. Errors that we need to correct. The word tells us, and God says, that my people perish because of lack of knowledge.
Neno linatuambia na Mungu anasema ya kwamba watu wangu huangamia maana wamekosa maarifa.
We see here, they had placed an enemy
Hapa twaona ya kwamba walikuwa wamemuweka adui katika nyumba ya Bwana, walikuwa wamemweka katika nyumba ya Bwana, lakini lazima ingerekebishwa kwa kulisoma neno.
in the house of the Lord. They had placed an enemy in the house of the Lord. But it had to be corrected by reading of the word. If the word of the Lord was never read out loud,
Iwapo neno la Bwana halikusomwa,
possibly this error would never have been corrected.
huenda pengine makosa hayangerekebishwa.
And we encourage ourselves
Na kisha twajihimiza sisi wenyewe
that from Sunday to Sunday,
ya kwamba kuanzia Jumapili hadi Jumapili.
Take a moment to read the word.
Uchukue nafasi ya kulisoma neno.
Take a moment to read the word.
Uchukue nafasi ulisome neno.
We have those opportunities.
Tuna zile nafasi.
If we can still be able to read an SMS,
Iwapo tutaweza kusoma arafa, tunaweza soma pia neno.
we can still read the word. If we can be able to watch football,
Kama tunaweza tazama mkadanda, pia tunaweza soma neno.
we can still read the word. If we can be able to call somebody for 13 minutes,
Ile kama tunaweza piga simu kwa dakika 13,
we can still be able to read the word for 13 minutes.
tunaweza soma neno kwa muda wa dakika 13.
That capacity is there.
Uwe ule uwezo tu uko pale.
That capacity is there.
Huo uwezo uko pale.
Let not what we do be used against us.
Wacheni kile ambacho tunachokifanya kitumike dhidi yetu.
That the time you had even to browse
Hata wakati ambao ulikuwa nao wa kupakua,
shows that you had time enough that you could still use it in feeding your inner man.
inaonyesha kwamba ulikuwa na wakati tosho wa kulisha mtu wako wa ndani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So make a point
Kwa hivyo fanya kusudi ama uamuzi kuja katika mafunzo ya Biblia kwa wakati, kwa moyo ulio wazi, kwa moyo ulio wazi ya kwamba Bwana atanena nawe, ya kwamba Bwana atatusaidia kurekebisha hayo makosa.
to come to a Bible study in time, with an open heart, with an open heart, that the Lord will speak to you, that God will help us to correct those errors. There will be a lot of unlearning
Kutakuwa na hali ya kuweza kurekebisha kosa tunapoyapitia maandiko, hata tunapoyapitia maandiko katika jina la Yesu Kristo.
as we go through the scriptures. As we go through the scriptures. In the name of Jesus Christ. We are in 1 Peter chapter number 3.
Tuko pale Petro wa kwanza 3,
And today we need to start from verse number 13.
na leo yatupasa tuanze ule mstari wa 13.
Last Sunday we covered the last portion of verse number 12.
Jumapili iliyopita tulishughulikia sehemu ya mwisho ya ule mstari wa 12, na tukaongea kuhusu macho ya Bwana,
And we talked about the eyes of the Lord. That the eyes of the Lord are on the righteous,
ya kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki
and his ears are open to their prayers.
na masikio yake husikiliza maombi yake.
The eyes of the Lord, they are on the righteous.
Macho ya Bwana yamo ama yanaelekea wenye haki.
They watch. The eyes of the Lord, they watch.
Anatazama, macho ya Bwana yanatazama, yanawatazama wenye haki, na masikio yake
They are on the righteous, and his ears are open to their prayers.
yanasikiliza maombi yao.
It could be disappointing after knowing that from the scriptures,
Huwa ni jambo la kuvunja moyo baada ya kugundua hayo toka kwa maandiko, kisha tunakosa kuomba, maana masikio yake yanasikiliza
and then we fail to pray because his ears are open with expectation that the righteous are praying,
yakitarajia wenye haki wanaomba, kisha tunakosa kuomba,
and then we fail to pray. His ears are open to their prayers.
ya kwamba masikio yake husikiliza maombi.
If his ears are open, do we pray?
Iwapo masikio yake yanasikiliza, yatupasa tuombe.
Do we pray?
Je, tunaomba?
Do we pray?
Je, tunaomba?
His ears are open.
Ya kwamba masikio yake yanasikiliza, lakini je, twaomba?
But do we pray? Prayer is work, but it works.
Maombi ni kazi na inatenda kazi, inafanya kazi.
But it works. It is a communion between the humanity and divinity.
Ni hali ya kuwasiliana kati ya utu na uungu.
We have to speak to the Father.
Lazima tunene na Baba, lazima tunene na Baba.
We have to speak to the Father. We know that from the scriptures, that his ears are open.
Twaelewa hayo kwa maandiko ya kwamba masikio yake yasikiliza, masikio yake yanasikiliza maombi.
His ears are open to their prayers. What is it that you have prayed?
Ni nini hicho ambacho umeomba,
Or what is it that you have not prayed?
ama ni nini hiki ambacho haujaomba?
James, the brother of Jesus, said that we have not because we have not asked,
Yakobo ndugu ya Yesu akasema ya kwamba tumekosa maana hatujaomba.
including wisdom, that we should ask of it from the Lord, who gives it generously.
Hata pamoja na hekima, lazima tuombe hekima toka kwa Bwana anayetoa kwa ukarimu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So let us know that the Lord's ears are open
Kwa hivyo wacha tufahamu ya kwamba masikio ya Bwana yanasikiliza kwa maombi yao.
to their prayers. When you read the scripture, you discover that in the Bible, there are sections where the expectation is on us.
Unaposoma maandiko unagundua katika Biblia kuna nafasi ambako matarajio yamo kwetu, inatupasa tufanye jambo.
We are required to do something. I gave an example from Genesis chapter number 1
Nitoe mfano katika Mwanzo mlango wa kwanza hata kufika Ufunuo, hakuna mahali katika Biblia
all the way to Revelation. There is no place in the Bible where the Bible tries to prove the existence of God.
ambako Biblia inajaribu kuelezea ama kutoa ushahidi kuhusu kuishi kwake Bwana.
When you get into Genesis, it starts by saying, in the beginning God.
Ukiingia pale katika Mwanzo, inataanza kwa kusema mwanzoni Mungu, pale mwanzo Mungu.
In the beginning God. The default position is that God was there.
Kigezo chake ni ya kwamba Mungu yuko pale.
So we are expected
Kwa hivyo tunatarajiwa kuamini Kwa imani ya kwamba Mungu yuko pale.
to believe by faith that God was there. Because without faith we will never please God.
Maana bila imani hatutamfurahisha Mungu.
Because we must believe that He is.
Maana lazima tuamini yeye ako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is an expectation in the scriptures.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunatarajiwa katika Biblia,
In the beginning, God created.
ya kwamba mwanzoni Mungu aliumba,
They don't start telling us that there was this thing that formed and is now called God.
ya kwamba hatukwamba kuna hiki kitu ambacho kiliumbika sasa kinaitwa Mungu.
No. It starts by saying, in the beginning, God.
Hapana. Inaanza kwa kusema mwanzoni Mungu.
The same way, when we come back to Peter, that his ears are open to prayers.
Hivyo ndivyo hata tunapoingia kwa Petro, ya kwamba masikio yake yanasikiliza maombi, ni jambo linalotarajiwa ambapo lazima tuombe.
It is an expectation that we must pray. Jesus Christ, the Son of the Father, he prayed and he said that men ought to pray
Yesu Kristo mwana wa Baba aliomba na akasema yapasa watu kuomba na wasije wakachoka.
and not to give up. Men ought to pray.
Inawapasa watu waombe.
And Jesus prayed many times in the scriptures.
Na Yesu aliomba mara kadha katika Biblia.
He would set himself aside and go and pray.
Aliweza kujitenga mahali akaondoka kuomba.
In John chapter number 17, the entire of that chapter, we see Jesus praying.
Katika Yohana 17, hatua nzima ile tunaona Yesu akiomba.
He would pray for the disciples.
Anaombea wanafunzi, anaombea kanisa la baadaye.
He would pray for the future church. He would pray even for himself.
Yeye mwenyewe pia anajiombea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even before crucifixion, he would pray with such intensity
Hata kabla ya kusulubishwa angeomba kwa uzito huo
that his sweat was like the drops of blood.
ya kwamba jasho lake lilikuwa sawa na damu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we need to pray because we have a Father who hears prayers.
Kwa hivyo tupasa tuombe, maanake tuna Baba anayeshikia maombi, anayeshikia maombi,
Who hears prayers. And the face of the Lord is against those who do evil.
na uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We should not do evil.
Tusitende maovu, tusitende mabaya.
We should not do evil. We have been called.
Tumeitwa, tumeitwa,
We have been called. And we have a manual
na kisha tuna kielekezi cha kufuata neno lake Bwana.
to follow from the Word of God. He tells us that we should meditate upon those things that are good, that are lovely, that are of good report.
Anatuambia ya kwamba yatupasa tutafakari kuhusu hayo mambo ambayo ni mema, ambayo ni ya kupendeza, ambayo ni ya ripoti njema.
If we meditate about good things,
Ukiweza kuwaza kuhusu mambo mema,
at what point do you start doing evil?
ni wakati gani ambapo utaanza kutenda mabaya?
We read from the scriptures that if we hide this word in our hearts,
Twasoma toka kwa maandiko ya kwamba iwapo tutaficha hili neno katika mioyo yetu, ya kwamba hatutatenda dhambi kwake Bwana, ni jambo la hofu ya kwamba kuanguka mikononi mwa Bwana.
then we shall never sin against the Lord. It's a fearful thing to fall in the hands of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we have done evil.
Kwa sababu tumetenda mabaya.
May God help us to always do good.
Naomba Bwana atusaidie ya kwamba kila wakati tutende mema, kila wakati tutende mema.
To always do good. And that's why we are starting in verse number 13.
Na ndio maana tunaanza ule mstari wa 13.
So in 1 Peter chapter number 3, verse number 13,
Na kwa hivyo katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 13, mtu wetu aitwaye Petro anaandika
our man called Peter, he is writing, and he's helping these Christians to stand firm in a crooked world.
na kisha anawasaidia hao Wakristo kusimama imara katika ulimwengu katili.
This world was hostile for them.
Ulimwengu huu ulikuwa mbaya kwao, ya kwamba huu ulimwengu ulikuwa katili kwao.
This world was hostile for them. In fact, when you read the book of 1 Peter,
Kwa hakika ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza
you will discover that the word suffering
utagundua kwamba neno hili kuumia ama kuteseka imerejelewa zaidi ya mara 18.
or suffer is repeated more than 18 times.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It has the highest concentration
Ni ya kwamba imekuwa kwa wingi zaidi katika kitabu cha kwanza cha Petro, kitabu chake cha kwanza cha Petro.
in the book of 1 Peter. In the book of 1 Peter. But in verse number 13, he starts with asking a question.
Lakini katika mstari wa 3 anatangulia kwa kuuliza neno, anatangulia kwa kuliuliza swali.
He starts by asking a question. And who is he who will harm you if you become followers of what is good?
Anasema, manauliza, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you become
Iwapo mtakuwa
followers of what is good.
wafuasi wa walio mema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This word become is significant in the scriptures.
Hili neno kuwa ni la umuhimu katika maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Become.
Become.
Mkiwa limerejelewa katika maandiko
It is repeated in the scriptures that you can be given power to become a son of God.
ya kwamba unaweza patiwa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And here Peter is saying, who is he who will harm you if you become followers of what is good?
Na hapa Petro anasema naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Peter, we know where he was.
Petro tunajua mahali alikuwa.
We know that he was among those that were chosen by Jesus Christ.
Alikuwa ni kati ya walioteuliwa na Yesu Kristo.
He himself was a transformed man.
Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu aliyekuwa amebadilika.
He started as a fisherman,
Mwanzo wake alikuwa ni mvuvi,
and he continued to become a fisher of men.
kisha akaendelea kuwa mvuvi wa watu,
The grace of Christ was sufficient upon his life.
na neema ya Mungu ilikuwa imetosha maishani mwake.
He had an encounter of walking with Jesus Christ.
Alikuwa ameweza patana na hali ya kutembea na Mungu.
Even when he denied him, he had seen the grace of Jesus.
Hata wakati alimkataa, aliona neema ya Yesu Kristo.
He had seen how Jesus dealt with him.
Aliona jinsi ambavyo Yesu alimshughulikia.
Peter knew both failure and restoration.
Petro alielewa hali ya kulemewa na kisha urejesho.
He had denied Jesus Christ 3 times.
Alimkataa Yesu Kristo mara tatu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And yet he became a pillar in the early church.
Ila hali alitokea kuwa nguzo katika kanisa la kwanza, na kile ambacho alikiandika pale
And what he was writing here, it was a practical thing that was happening.
lilikuwa ni jambo lililofanyika katika hali halisi.
He himself had experienced persecution.
Yeye mwenyewe alipatana na mateso, alikuwa ameweza kushuhudia kufungwa,
He had experienced imprisonment. He had experienced beatings
aliweza kushuhudia kuchapwa na kisha kutishwa na kukataliwa.
and threats and rejection. Praise the Lord. So when Peter is speaking about suffering,
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Petro anapoongea kuhusu kuteseka,
he speaks as a seasoned soldier
anaongea kama askari wa wakati wake Yesu Kristo
of Jesus Christ who has gone through the same issues.
ambaye amepitia mambo hayo.
And he writes to encourage these believers
Kisha anaandika kuwahimiza waumini hawa wasimame imara katika utakatifu,
to stand firm in holiness, to remain faithful even under persecution,
wasalie kwa waaminifu hata katika mateso, kisha washikilie tumaini, waishi maisha ya kuheshimika hata miongoni mwa waumini.
to maintain hope, and to live honorable lives even among unbelievers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this verse that we read
Na mstari huu ambao tumeusoma na mistari mingine tutakayoisoma
and the rest that we shall be reading, they teach us a few lessons.
yanatufundisha mafunzo machache, na kati ya hayo ni
And among them is that the Christian life is not measured
ya kwamba maisha ya Mkristo haipimwi na katika hali ya kurithika, bali katika uaminifu.
by comfort, but by faithfulness. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And even today, the church faces different kinds of opposition.
Na hata leo ya kwamba kanisa linakumbana na aina tofauti za upinzani.
It is not always prisons.
Si wakati wote kufungwa jela.
We have been ridiculed.
Tumeweza kudhihakiwa, watu wa Mungu wamedhihakiwa, na unaelewa hayo.
Men of God have been ridiculed. And you know that. They have been ridiculed.
Kumekuwa na hali ya kudhihakiwa, Wakristo wamedhihakiwa,
Christians have been ridiculed. There have been a lot of online attacks.
kumekuwa na hali ya kushambuliwa katika mitandao mengi mingi mingi.
A lot of them. There have been discrimination.
Kuna kwa hali ya kuweza kutengwa, mafunzo ya uongo
A lot of false teaching that are penetrating even to the members of congregations.
ambayo yanapenyeza hata katika makutano mwa watu, mafunzo ya uongo ambayo yanalenga Wakristo.
False teachings that are targeting Christians. If the energy that has been used of late
Iwapo nguvu ambazo zimetumika hivi karibuni
to propagate false teaching,
kueneza uongo ama mafunzo ya uongo,
if it was used to propagate evangelism and discipleship,
iwapo ingetumika katika kueneza uinjilisti,
then our churches will be filled.
kisha makanisa yetu yangejaa
Our countries will be better countries because we'd have mature and more Christians.
na nchi yetu ingekuwa nchi nzuri, maana tungekuwa Wakristo waliokomaa wengi.
But right now, we have foxes that have been sent
Lakini sasa tuna hawa bweha ambao wametumwa
in enclosures of sheep
katika zizi la kondoo, waje waangamize ama walarue, washambulie kondoo, waje waibe kondoo
to come and devour the sheep. They come and steal the sheep with the intention of taking them out of the fellowship.
kwa lengo la kuwaondoa katika ushirika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So whatever Peter was writing, it also remains relevant for us today.
Kwa hivyo kile ambacho Petro anaandika kinasalia kwa muhimu hata kwetu leo, ni cha umuhimu katika maisha yetu hata leo.
Relevant for us today. And Peter is teaching a principle here.
Na Petro anafunza kanuni moja hapa, anafundisha kanuni moja, na katika hali ya kawaida
He's teaching a principle. And normally, people find it difficult to accuse someone
watu wanaona hukumu kuwashtaki wengine
who is Consistently living upright.
ambao wameendelea kuishi katika haki,
Because goodness builds some credibility.
kwa sababu wema unaweza kujenga hali ya kuaminika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And integrity becomes our defense.
Na kisha haki yetu inakuwa ni jambo la kujikinga.
And Peter is saying, become followers.
Na Petro anasema muwe wafuasi, muwe wafuasi, muwe wafuasi wa yale yaliyo mema, wa yale yaliyo mema.
Become followers. Become followers of what is good. Of what is good. So there is the becoming and then followers of what is good.
Kwa hivyo kuna hali ya kuwa kisha wafuasi wa yaliyo mema.
So to follow means to become zealous.
Kwa hivyo kufuata ina maana kuwa watu wenye bidii.
When somebody says he's a follower, means that they are passionate.
Wakati mtu anasema ni mfuasi, wanasema kwamba ni wenye shauku, wamefanya kusudi
They have purposed to pursue that direction.
kufuata mwelekeo huo.
And Peter is saying, become enthusiastic
Na Petro anasema ni ya kwamba muwe na hamu katika matendo mema, katika matendo mema, sio wema wa wakati fulani,
for good works. For good works. Not occasional goodness. That you are good this time and the other time you are not.
ya kwamba wakati huu wewe ni mwema na wakati mwingine wewe si mwema.
Not convenience goodness.
Si wema kwa sababu mambo yanakuwa mema,
Not selective goodness.
si wema kwa ulio unaoteua,
But become followers of what is good.
lakini mwe wafuasi wa yaliyo mema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Become passionate about doing good.
Muwe na juhudi katika kutenda mema, kutenda mema.
Doing good. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is important to become followers of what is good.
Ni muhimu kuwa wafuasi wa yale yaliyo mema, kuwa wafuasi wa haki, kwa sababu Mungu anapenda wale ambao wanafuata haki.
To become followers of righteousness. Because God loves those that follow righteousness. In Proverbs 15 verse number 9,
Katika Mithali 15:9 Biblia inatuambia ya kwamba Bwana anampenda yeye ambaye anafuata haki, ya kwamba Bwana anampenda yeye anayefuata haki.
the Bible tells us that the Lord, He loves him who follows righteousness. The Lord loves him who follows righteousness. So there is affection from the Father to those who follow righteousness.
Kwa hivyo kuna hali ya kupendeza kutoka kwa Bwana kwa wale wanaofuata haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God does not merely love righteousness.
Mungu hapendi tu hii haki,
He also loves the one that pursues righteousness.
lakini anawapenda hao ambao wanafuata haki.
Heaven takes interest,
Ya kwamba mbingu inakuwa na haja, inakuwa na haja kibinafsi katika uamuzi wetu wa kila siku.
personal interest, on our daily choices. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The way of the wicked is an abomination to the Lord,
Ya kwamba njia ya waovu ni chukizo kwake Bwana,
but he loves him who follows righteousness.
lakini yeye huwapenda wao watafutao wema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter was a pastor.
Ya kwamba Petro alikuwa ni mchungaji.
When we read in the book of Acts, we see him preaching.
Unaona, tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume akihubiri, na naamini ya kwamba lazima alikuwa amesoma Mithali, alikuwa ametembea na Yesu Kristo,
And we believe that he must have read Proverbs. He had walked with Jesus Christ. He had seen Jesus preach and teach.
aliona Yesu akihubiri na kufundisha, na anapoandika waraka huu anarejelea maandiko na kisha anawaambia
And when he's writing this letter, he's making reference to the scriptures. And he's telling them that you need to follow and pursue righteousness.
ya kwamba inawapasa kufuata na kuzingatia haki. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Every decision to obey God
Kila uamuzi wa kumtii Mungu unavutia furaha kwake.
attracts his delight. And I pray that from today, that all of us and all of us, we shall become followers of what is good.
Na anaomba kuanzia leo ya kwamba si sote tutakuwa wafuasi wa yaliyo mema,
We shall become followers of what is good.
tutakuwa wafuasi wa yaliyo mema,
Because there is divine protection in it.
kwa sababu kuna ulinzi wa kiungu ndani yake.
Peter reveals this truth.
Petro anadhihirisha huo ukweli.
Who is he that will harm you
Ni nani huyu atakayewadhuru mkiwa wafuasi wa yaliyo mema?
if you become followers of what is good? There is divine protection.
Kuna ulinzi wa kiungu ya kwamba hautadhurika, hautadhurika mkiwa wafuasi wa yaliyo mema.
You shall not be harmed. You shall not be harmed if you become followers of what is good. Just by following what is good, there is divine protection.
Kwa kufuata tu yaliyo mema, kuna ulinzi wa kiungu.
In the Bible, in the book of Mark, I can't remember the verse and the chapter.
Katika Biblia kwenye kitabu cha Marko,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But there is a story of a woman who came with an alabaster of oil, and he destroyed it and anointed the feet of Jesus.
Lakini kuna hadithi cha mwanamke ambaye alikuja akiwa na chupa ya mafuta akaivunja, kisha akamtia miguu ya Yesu mafuta.
And this lady, there were many who rose against her because of what she has done.
Na huyu mwanamke, kuna wengi waliomwinukia kwa kile alichokifanya, lakini Yesu akawakemea na akamwambia, mwacheni yeye,
But Jesus rebuked them. And he told them, leave her alone, because he has done a good work for me.
maana amenitendea kazi njema mimi.
He has done a good work for me.
Amenitendea kazi njema mimi.
I think we should have read that.
Tungekuwa tumesoma hilo.
Bwana asifiwe. I think we should have read that.
Nadhani tungekuwa tumesoma hilo.
It should be in the book of Mark.
Ni katika kitabu cha Marko,
Should be in chapter number, let me get it in a few moments.
taipata kwa muda mfupi tu.
All right. Okay, do we have that? Mark 14:6.
Ni Marko 14 mstari wa 6.
It's good you read the Bible.
Ni vizuri ya kwamba mnasoma kisha mtasaidia kuhubiri.
You help me to preach this thing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is rebuking those that would be her enemies.
Yesu anakemea wale ambao wangekuwa adui zake.
And I pray that as you do good work for the Lord,
Na kisha naomba ya kwamba unapotendea Mungu kazi, Bwana kazi njema, ya kwamba Bwana awakemee adui zako, ya kwamba Bwana awakemee kila ugonjwa unaolenga afya yako, ya kwamba atasema mwacheni,
may the Lord rebuke all your enemies. May the Lord rebuke every sickness targeting your health. That he will say, leave them alone. They are doing a good work for me.
ya kwamba wananitendea kazi njema mimi.
May that be your portion from today.
Naomba hiyo iwe sehemu yako leo.
I say, may that be your portion from today.
Nasema hiyo iwe sehemu yako kuanzia leo, ya kwamba hakuna jambo litakalo kudhuru
That there is nothing that will harm you if you become followers of what is good.
iwapo utakuwa mfuasi wa yaliyo mema. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Peter had been with Jesus.
Petro amekuwa na Yesu, pengine alikuwa hapa na aliona kile ambacho Yesu alifanya, ya kwamba Yesu alimkinga wale wanaotenda mema.
Possibly he was here and he had seen what Jesus did. That Jesus defends those who do good work. Can Jesus defend you today?
Je, Yesu anaweza kukinga hata leo?
Can Jesus defend you today?
Je, Yesu anaweza kupigania leo?
I pray that Jesus would look at us and be our defense because we do good works.
Naomba ya kwamba Yesu atatutazama na kisha awe kinga yetu, kwa sababu tunatenda mema, maana tunafuata na tunakuwa wafuasi wa kile kilicho chema.
Because we pursue, we become followers of what is good. Jesus rebuked divine protection just because of doing good work.
Yesu akakemea ulinzi wa kiungu kwa sababu ya kutenda kazi njema.
And I pray that as you do good work to the Lord, that the Lord will tell your enemies, leave them alone.
Na naomba unapofanya kazi njema kwa Mungu, ya kwamba Mungu ataambia adui zako, mwacheni, waacheni, waacheni, wanatenda kazi njema kwangu, ya kwamba wana kazi yangu, wananitendea kazi njema, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Leave them alone. They are doing a good work for me. They have my assignment. They are doing a good work for me. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The Lord loves those who pursue righteousness.
Bwana Mungu, Bwana anapenda wanaotafuta haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible tells us that when a man's way pleases the Lord,
Biblia inatuambia wakati njia za mwanadamu humpendeza Mungu,
he makes even his enemies to be at peace with him.
anawafanya hata maadui zake kuwa na amani naye.
When a man's way pleases the Lord.
Wakati njia za mwanadamu zinampendeza Bwana, hiyo imo katika Biblia zetu, katika Mithali 16 mstari wa 7, ya kwamba wakati njia za mwanadamu zinampendeza Bwana.
That is in your Bible. In Proverbs chapter number 16, verse number 7. That when a man's way pleases the Lord. Remember, the eyes of the Lord are on the righteous.
Kumbuka macho ya Bwana yamo kwa walio na haki, macho ya Bwana yamo kwenye walio haki.
The eyes of the Lord are on the righteous. And when a man's way pleases the Lord,
Na wakati njia za mwanadamu zinampendeza Mungu,
he makes even his enemies to be at peace with him.
anawafanya hata maadui zake kuwa na amani naye.
This is a powerful promise from the scriptures,
Hii ni ahadi iliyo na nguvu toka kwa maandiko, ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha mioyo ambayo hauwezi.
that God is able to change hearts you cannot change. God is able to change hearts you cannot change.
Mungu anaweza kubadilisha mioyo ambayo hauwezi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He makes even his enemies to be at peace with him.
Anawafanya hata maadui kuwa na amani nao.
And I pray that from today, may your ways please the Lord.
Na naomba kuanzia leo ya kwamba njia zako zipendeze Mungu.
As you pursue goodness, may your ways please the Lord.
Unapotafuta wema, njia zako zipendeze Mungu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba hata adui zako, kwa sababu ni utakuwa na maadui.
That even your enemies, because you should have some enemies.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because God told us we should pray for our enemies.
Maana Mungu alituambia lazima tuombee adui zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you have some enemies.
Ina maana ya kwamba una adui, hata kama haujui, ni vizuri kujua una maadui.
Even if you don't know, you have some enemies. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When a man's way pleases the Lord,
Wakati njia za mwenye haki hupendeza Mungu.
maybe you don't know that you have some enemies because your ways have pleased the Lord.
Pengine wewe hauelewi na maadui, kwa sababu njia zako zimempendeza Bwana.
Your ways have pleased the Lord that even your enemies are at peace with you.
Njia zako zimempendeza Bwana, ya kwamba hata adui zako wamekuwa na amani na wewe.
Even your enemies are at peace with you.
Hata adui zako wamekuwa na upatanisho nawe.
Praise the Lord. You know, there are people who stay in the neighborhoods.
Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakaa kwa majirani.
And we used to stay in Free Area, and it's a good place.
Aha, mchungaji aliishi kule Freria, mahali pazuri sana.
Praise the Lord.
Amen.
And there are thugs in that area.
Kisha kuna wahuni kule.
There are thugs in that area.
Kuna wahuni kule.
But you would hear stories like a foreigner.
Lakini utasikia hadithi je. Aha, kama mgeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People who have been ambushed and attacked and robbed.
Watu ambao wameshambuliwa na kisha kupigwa na kisha kuibiwa.
One time we were traveling to Nairobi,
Wakati mmoja tulikuwa tukisafiri kuelekea Nairobi.
and my wife would jump over a dead person somewhere.
Aha. Mke wangu angeweza kupita maiti mahali fulani asubuhi na mapema sana.
Very early in the morning. We would be late in time from Nairobi and would even cross the road and go.
Tungechelewa kutoka Nairobi na kisha tungevuka reli na kwenda nyumbani, lakini wengine wangeshambuliwa.
But others would be attacked.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Don't try that.
Aha, usijaribu hayo.
Don't try that.
Hayo usiyajaribu.
Praise the Lord.
Aha.
At God of our pastor. Bwana asifiwe.
Amen. Siseme Mungu wa mchungaji wangu.
Bwana asifiwe.
Hii ni hatari.
But the Bible is telling us that when a man's way pleases the Lord,
Lakini Biblia inatuambia wakati njia za mwanadamu zinampendeza Mungu,
he makes even his enemies to be at peace with him.
anawafanya hata maadui wake kuwa na amani naye.
Sometimes he removes the enemies.
Wakati mwingine anaondoa maadui, wakati mwingine anabadilisha maadui,
Sometimes he converts the enemies. Sometimes he restrains the enemies.
wakati mwingine anawazuia maadui,
Sometimes he calls the enemies and prepares a table before you in the presence of your enemies so that they can have a testimony.
wakati mwingine anawaalika maadui, kisha anaandaa meza mbele zako miongoni mwa maadui, ili wakawa na ushuhuda.
Surely this man, the Lord has done it for him.
Kwa hakika huyu mtu Mungu amemfanyia, Bwana amemfanyia yeye, katika jina la Yesu Kristo.
The Lord has done it for her. In the name of Jesus Christ. May our ways please the Lord from today moving forward, that he will make our enemies to be at peace with us.
Naomba njia zetu zimpendeze Bwana kuanzia leo kuendelea mbele, ya kwamba atafanya adui zetu kuwa na amani nasi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the Bible we see that Joseph pleased the Lord.
Katika Biblia tunaona ya kwamba Yusufu alimpendeza Bwana.
His brothers hated him.
Ndugu zake walimchukia, ndugu zake wakamchukia, lakini kwa hakika lazima wangemuinamia, lazima wangeinama.
His brothers hated him. Yet eventually, they had to bow down. They had to bow down. They bowed down before him.
Walimuinamia mbele zake.
Daniel pleased God.
Ya kwamba Danieli alipendeza Mungu na alikuwa na adui zake, alikuwa na adui zake, na njia zake Danieli zilimpendeza Mungu.
And he had his enemies. He had enemies. And Daniel's way pleased the Lord. The reason why he was to be put into the den of lions
Sababu ya kuweza kuwekwa kwenye tundu la simba ni kwa sababu alisema tunaweza mshika huyu
is because they had said, we can only catch this one because of his hour of prayer.
kwa sababu ya saa yake ya maombi.
He prays. And when we sound the alarm that everybody bows to our God,
Aliomba. Na tunapopiga kengele kila mmoja ainamie miungu, yeye hafanyi hivyo.
him, he doesn't. And God looked at this man called Daniel.
Na kisha Mungu akamtazama mtu huyu aitwaye Danieli, akatazama hayo.
He looked at that and he said, I think I like that.
Aha.
I like this man.
Napendezwa na huyu mtu, napendezwa na huyu mtu, ya kwamba hainami wakati wengine wanainama chini.
I like this man. He's not bowing down where others are bowing down. When others are bowing down to corruption, to compromise, to complaining and murmuring, may our ways please the Lord.
Wengine wanapoinama chini katika ufisadi, katika kukubaliana, katika lalamika na kunung'unika, naomba njia zetu zimpendeze Bwana.
May we be Daniels that the Lord will look and say, I like that.
Tuwe Danieli ambao Bwana atatazama na kusema napendezwa na hawa, napendezwa na hawa.
I like that. His enemies threw him into the den of lions.
Adui zake wakamfurusha kwenye tundu la simba.
And for us, we compose a song.
Aha, kwetu tumeweza kutunga wimbo
And we sing how Daniel was thrown into the den of lions.
na tunaelezea jinsi ambavyo Danieli alitupwa kwenye tundu la simba,
But the Lord made his enemies to be at peace with him.
lakini Bwana akafanya maadui zake kuwa na amani naye,
He shut the mouths of lions.
akafunga vinywa vya hawa simba.
Nehemiah pleased God.
Nehemia akampendeza Bwana, alikuwa mwombezi, alikuwa mwenye kuomba sana.
He was prayerful. He was prayerful. Every decision he was to make concerning rebuilding of the wall, even when the enemies came and told him, come down and let us go and discuss in the valley of Ono.
Kila kauli aliyoifanya kuhusu ujenzi ule ukuta, hata wakati adui walikuja na wakamwambia shuka na wacha twende tukawa na mapambano kwenye bonde la Ono, yeye alikataa.
Him, he refused. Even when they mocked him, that whatever you are building, even foxes will just crush it down.
Hata wakati walipomdhihaki ya kwamba hata kile ambacho unajenga hata bweha wataangamiza, ya kwamba adui wakamdhihaki,
The enemies mocked him. But God empowered him
Lakini Mungu akamwezesha kukamilisha ukuta hivyo.
to complete the wall anyway. There is no enemy can stop what God has ordained.
Hamna adui ambaye atazuia kile ambacho Bwana ameteua.
Who is he who will harm you
Ni nani huyu atakaye kudhuru
if you become followers of what is good?
iwapo utakuwa mfuasi wa yaliyo mema?
That is what Peter is saying.
Hayo ndiyo Petro anayasema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God loves.
Mungu anapenda,
He loves those that follow righteousness.
anawapenda wanaofuata haki, anapenda wale ambao wanafuata haki.
He loves those that follow righteousness. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even in our places of work, when others are manipulating things,
Hata katika maeneo yetu ya kazi, wakati wengine wanaragai mambo, wakati mwingine anadanganya,
when everybody is telling a lie, when everybody is sanitizing over the weekend,
wakati mwingine anajiosha kwa mwisho wa juma.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us be the ones that stand firm.
Wacheni tuwe wale watakaosimama imara.
We may be mocked.
Tunaweza dhihakiwa, tunaweza puuzwa mwanzoni, hata tunaweza wekwa kando,
We may be ignored at first. We may even be excluded. But once the Lord points his finger on us
lakini wakati Bwana anaelekeza kidole chake kwetu kama waumini walio wenye haki,
as honest believers, when those opportunities come that require somebody of integrity,
wakati nafasi zinapotokea zinahitaji walio wakamilifu,
they'll say, if it is our money,
watasema kama ni pesa zetu,
the person who will handle our money
mtu atakaye kuwa na pesa zetu ni fulani wa fulani,
is so and so. We know he doesn't compromise.
tunajua ya kwamba yeye hatadanganya.
If it is our money, it is so and so.
Iwapo ni pesa zetu ni fulani wa fulani.
If it is the person so and so leading this organization,
Iwapo ni mtu fulani wa fulani anaelekeza taasisi hii ama ushirika huu ama chama,
or Gitate, praise the Lord, it can only be this one.
inaweza kuwa ni huyu, maana tunajua hataweza kudanganya.
Because we know they can't be compromised. May that be your portion in the name of Jesus Christ.
Naomba hiyo iwe sehemu yako katika jina la Yesu Kristo.
Character becomes our loudest sermon.
Tabia inaweza kuwa sauti iliyo ya juu sana, inakuwa ni ujumbe wetu wa sauti kuu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
It becomes our loudest sermon in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. So that verse is potent with power.
Kwa hivyo mstari huo umejazwa na nguvu,
It has a lot of insights.
kisha una ufunuo mwingi sana, na naomba kwa rehema za Mungu
And I plead by the mercies of God that we become followers of what is good.
ya kwamba mtakuwa wafuasi wa yaliyo mema,
And we continue to be followers of what is good.
na kisha tutaendelea kuwa wafuasi wa kutenda yote yaliyo mema, ya kwamba hatutafuata kwa wakati tu kisha tutachoka ama tutakoma, lakini tutaendelea kufika mwisho.
That we don't follow just for a moment and then we give up or we stall. But we continue. We continue to the end. He who is doing good, continue doing good, because there is divine protection.
Yeye atendaye mema aendelee kutenda mema, kwa sababu kuna ulinzi wa kiungu ya kwamba Yesu atakemea adui wako na kuambia waacheni, wananitendea kazi njema, ni wafuasi wa yaliyo mema.
Jesus will rebuke your enemies and say, leave them alone. They are doing a good work for me. They are followers of what is good. He will silence our enemies and tell them, this one I know, this one I know.
Atanyamazisha adui zetu na kisha kuambia huyu namjua, huyu namjua, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And I pray that the Holy Spirit of God shall empower us to pursue what is good, even with unwavering zeal,
Na naomba ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ya kwamba atatuwezesha kufuata yote yaliyo mema, hata katika bidii isiyotatisika, ya kwamba tutakusudia kufuata yote yaliyo mema.
that we will purpose to follow what is good. And as we walk in righteousness, may the promises in the scriptures
Na tunapofuata katika haki, twaomba ahadi zilizomo katika maandiko zidhihirike maishani mwetu.
manifest in our lives. Who is he who will harm you?
Ni nani huyu atakaye kudhuru?
And we declare that as we follow what is good, no evil plan shall prosper against you.
Na tunatangaza ya kwamba tunapofuata yaliyo mema, hakuna mipango miovu zitafanikiwa dhidi yako,
Your integrity will become your testimony.
ya kwamba ukamilifu wako utakuwa ushuhuda, ya kwamba ukamilifu wako utakuwa ni ushuhuda wako, ya kwamba Bwana atakuzingira kwa kibali kama ngao, katika jina la Yesu Kristo.
Your integrity will become your testimony. The Lord shall surround you with favor like a shield. In the name of Jesus Christ. Where there is hostility,
Mahala ambako kuna upinzani mkali, Mungu ataachilia amani juu yako.
God shall release peace upon you. And where there is accusation,
Na mahala ambapo kuna kushtakiwa, Mungu atathibitisha na kisha akuepushe.
God shall establish and vindicate you. Even in our prayers, may they be good.
Hata katika maombi yetu, wacha mema.
Solomon prayed, and the Bible tells us that that prayer of Solomon, it pleased the Lord.
Sulemani aliomba, na kisha Biblia inatuambia ya kwamba hilo ombi la Sulemani ikampendeza Bwana, ikampendeza Bwana.
It pleased the Lord. And God said, even what you have not asked for, I will give you.
Na Mungu akasema, Bwana akasema, hata kile ambacho hujaomba nitakupa, nitakupa.
I will give you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Who is he who will harm you if you become followers of what is good, of what is good, may we become followers of what is good in the name of Jesus Christ.
Ni nani huyu atakaye kudhuru Iwapo utakuwa wafuasi wa yaliyo mema, wafuasi wa yaliyo mema, naomba tuwe wafuasi wa kile ambacho ni chema kwa jina la Yesu Kristo.
We put a comma there.
Tuweke kikomo pale.
Then we start verse number 14, God willing, next time.
Tutaanza mstari wa 14, mapenzi ya Mungu akitujalia.
Father Lord, we thank you.
Baba Mungu.